Ili usipitwe na matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Okay, bwana anafahamu kwamba unafahamu trending kubwa sasa hivi ni kuhusiana na nyimbo mpya ambayo ameweza kuitoa msanii Diamond Platnumz Chibu Chibudenga, Simba Dangote Babalao, ngoma inayoenda kwa jina la Zuwena, na ni nyimbo ambayo inafanya vizuri sasa hivi katika platform zote za kimuziki kama Boomplay, Spotify, Audiomack na sehemu nyingi, huku nyimbo hiyo ikiwa imebebwa na video kubwa ama video yenye ubunifu wa hali ya juu ambayo imeweza kuupa wimbo huu nguvu kubwa na imeweza kuongezea nyimbo hii mashabiki wengi kupenda kutokana na story ambayo imeweza kuzungumzwa katika nyimbo hii, lakini pia ubunifu ambao Diamond Platnumz ameweza kutumia katika nyimbo hii. Kumbuka msanii Diamond Platnumz amekuwa akiwatumia mavideo vixen ama mavideo queen wale maarufu, lakini pia wale ambao tumewazoea kuwaona wazuri wakali kinoma, lakini Diamond Platnumz kupitia ngoma hii ameweza kuja kitofauti na watu wengi wakawa wanajiuliza Diamond Platnumz aliwaza nini sana katika issue hii nzima katika kumchagua video queen. Bwana, kumbe kuna story ambayo imejificha hapo tulikuwa hatuifahamu kabisa, lakini leo hii nimeamua nikusogezee uweze kufahamu siri ambayo imejificha nyuma ya pazia kuhusiana na video queen aliye act kama Zuwena katika nyimbo hii ya msanii Diamond Platnumz ambayo kwa sasa inafanya poa sana. E bwana, siri ambayo ulikuwa huifahamu kuhusiana na mwanadada Zuwena. E bwana, kumbe Zuwena huyo wa Diamond na Harmonize ni mtu na ndugu yake. E bwana, Diamond Platnumz aliweza kumshawishi Zuwena kufanya nyimbo hii, ingawa japo mwanzoni msanii Harmonize inasadikika alikwisha kumkataria mwanadada huyo kwamba asiende kufanya kazi na Diamond Platnumz, lakini Zuwena ameweza kufunguka kwamba kutokana na shida ambazo alikuwa nazo, lakini pia kutokana na hela ambayo aliweza kuwekewa mezani ama dau kubwa ambalo aliweza kuwekewa mezani na msanii Diamond Platnumz, ni jambo ambalo liliweza kumshawishi na akashindwa kuvumilia na kuamua kumsaliti, naweza kusema ndugu yake Harmonize, ama kuyasaliti mawazo ya ndugu yake Harmonize ambaye alimzuia kushiriki katika video hiyo. E bwana, tukija katika mahusiano ya Zuwena na Harmonize, e bwana, Harmonize ama Zuwena ni mtoto wa ba mdogo yake na Harmonize, kwa maana tunaweza kusema ni kama kaka na dada, na Harmonize ana uwezo kwa hiyo wa kumpa maelekezo yoyote Zuwena, na Zuwena inabidi ayasikilize kama kaka. Wapo wengi ambao wameenda mbali kwa kusema huenda Harmonize kutokana na bifu zake yeye na Diamond Platnumz ndio chanzo ambacho kiliweza kumtuma aweze kumzuia, lakini wengine wakisema kwamba dini ama mambo ya kifamilia yalikuwa yanahusika katika issue hii nzima ya kuzuiliwa kwenda kushuti katika video hii. Bwana, Zuwena mwenyewe amefunguka kwamba maisha yake yamebadilika kutokana na video hii na Diamond Platnumz ameweza kumlipa vizuri, japokuwa Harmonize hajafurahishwa kabisa na issue hii nzima ambayo aliweza kumzuia. Ni yapi maoni yako? Luka katika upande wa comment section uweze kutochea maoni yako kuhusiana na issue hii nzima ambayo inaendelea baina ya Diamond Platnumz, mwanadada Zuwena pamoja na Harmonize. Je, Harmonize alikuwa sahihi kwa alichokuwa anakifanya ama mambo ya bifu asiyahusishe bifu yake asihusishe na ndugu zake? Luka katika upande wa comment section, lakini pia nipende kukushukuru ambaye usha subscribe channel yetu. Kama bado hujasubscribe, tafadhali subscribe. Asante sana, I'm out. Ciao.